Nege nsege lesikadhalika kitwa hiyo maguu chini, balaa moja kwa mbili, tahfash tahfash. Na hapa hapa tunao watu ambao hutawadhi ndivyo sivyo, sifikiri kwamba kwa nini. Kwa hivyo ukifeli kwenye birika kule, umefeli hapa, na ni kitu weona kwamba kuwa kitu kidogo. Sifikiri hiki nkisa twakitoa ncha huyu kuthibitisha kwamba kwa ilikuwa nkutawadha sikutawadha, yarudi kwetu kwamba kwa wangapi wanaotawadha kuitwa nkutawadha kweli, mpaka swala kisha iwe swala kweli kwa mujibu wa udhu kuwa umeshika kisawasawa. Huyu alipotawadha ndivyo sivyo, basi ule mwalimu moja kwa moja alimwambia, e bwana we, mchukue, huu ni mke wako, hajaachika. Wasemaje kama mimi na wewe kwenye hukumu hiyo, kwenye Mombasa hii jiji la Sheshegi? Ungesema salala, mtu ameweka sharti ya kwamba kwa ukiswali ntalaka, na ameswali na amerudisha mke kwa mumewe. Ah, jamani, dini hii tena jamaa imezidi, sivyo shekhe? Ni pale kusema kwamba kwa hii ilmu ni bahari shekhe, kina chake ni kirefu muno. Alaysa kadhalik? Alimwambia ntukue, sikiza hikma aliyoitumia, wata hiko nitakupa chengine utastaajabu zaidi. Alimwambia, e bwana, ingekuwa ameachika kama angekuwa ameswali kikwelikweli ile swala iitwao swala iliyofundishwa na sharia, na swala iitwao swala iliyofundishwa na sharia ni mtu alotawadhi kutawadha kisawasawa. Huwa hakutawadhi kisawasawa, swala yake ilikuwa kwamba kwa swala gani? Kwa hivyo hata hivyo namna ulivyoweka kwamba kuwa mmekuacha hajaachika, kama angeswali kisawasawa udhu wake ungekuwa mzuri na swala yake basi ingepasishwa, lakini hainchukue ni mke wako khalas. Hapa pahala pa kutoka ushuhuda, alitawadha ule hakutawadha, na ukimuona vile alivyofanya utasema kwamba kuwa ni udhu, maana aliosha viungo vile vile vinavyostahiki kuoshwa tu, ilikuwa kuosha vile namna atakavyo, ikawa si udhu. Udhu ukawa ni vile vile utakiwa kuitwa udhu, kutawadha kama jinsi ilivyofundishwa. Mwafahamu masaili ya kumpa mtu talaka baada dhalika kujuta, ndivyo ilivyo. Lakini shika hayo matatu: si kila msikiti huitwa msikiti, si kila swala huitwa swala, kama ambavyo si kila mtu kutawadha huitwa afanyeje, ametawadha, mpaka kwa misingi yake, mpaka kwa mipango yake. Unajua, kuna jamaa mmoja alimwambia mkewe, utakuwa si mke wangu iwapo hutokuwa mzuri kushinda mwezi. Asikiza kivumbi, si mke wangu ikiwa si mzuri kushinda mwezi. Hakutokea hapo. Wakati ulipotaka kwenda kumuoa hukutoa chamwa chote hiko, ni nzuri kushinda mwezi, takuwa nzuri kushinda jua, kushinda nyota. Hakutokea yote hayo, lakini mbona ametokea kihivyo? Sasa moja kwa moja baada ya kusema hivyo, sasa kisha akarudi, je, itakuwaje sasa? Nimeshasema, ushasema, tutafuteni sasa wanavyoni mashekhe wa kuiangalia kwamba kuwa hii imepita ni mke wangu ama si mke wangu. Walienda kwa wanafunzi wa Abi Hanifa, na Abi Hanifa ajulikana kwa mujibu wa vitabu vya kifikihi namna alivyokuwa hodari kwa viasi. Twaib, alipoenda akalibwaga ili suala, basi kila mmoja alisema kwamba kuwa ameachika, si mke wako, si mke wako. Mmoja alinyamaza kimya, akawa ameinamisha kichwa. Sasa mume na mke wasiondoke, akasema wote wamesema kwamba kuwa umeachika, isipokuwa huyu mbona kimya? Jamaa wakampointia saa, we wasemaje? Manake nawe pia ni katika jumla hawa mashekhe, wasemaje? Basi moja kwa moja alijibu kwa kusoma Suratu Tin, akasema watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Kisha akanyamaza kimya, akamwambia mimi msimamo wangu, mchukueni mke wako. Itakuwaje? Hapa asema watini, na hapa kwa tini, si ni tunda hilo, ni tunda hilo. Wazaituni, na hapa na zaituni. Waturi sinin, na jangwa la Sinai. Wa hadha albaladi alamin, na hapa kwa mji huu muaminifu, akikusudia mji wa Maka.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri sana. Hainchukue ni mke wako, ungesemaje kama ni wewe? Ulimwengu huu wa sasa tulionao sisi hapa Waislamu wa wakati tulionao, ungepiga salala Muhammad, sema salala, namuuliza nini anijibisha nini? Wale watu mahodari wangepiga kelele salala Muhammad. Nauliza nini anijibisha nini? Mimi nauliza kwamba nimemwambia mke wangu, si mke wangu iwapo hutakuwa mzuri kushinda mwezi. Je, ni mke wangu si mke wangu? Ameachika hajaachika? Badala ya kunambia mambo ya talaka, aya zinazohusiana na talaka, yeye huniapia kwa tini na mizeituni na majangwa ya Sinai na miji ya Maka, nkwapi na kwapi na mambo ya talaka. Hawa watu hawakusoma kweli, ingekuwa machukano yasokwisha. Hawa hawajui kusoma, hawa kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini sikilize, huu bingwa hapa alikuwa amelenga gani? Amelenga kwamba kuwa nikaha iko ama hakuna kwenye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hapo ndipo alipotolea dalili, hakika tumemuumba mwanadamu kwa sura zilizo mzuri, ahsani taqwim, umbile lililo zuri. Umewahi kusikia wewe kwamba kuwa mwezi ni mzuri kushinda mwanadamu? Kama hujawahi kusikia, khalas, chukue ni bibi yako, kwa sababu mwanadamu tayari ni mzuri kushinda hata huo mwezi. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu, tumemfanya ni mheshimiwa kabisa. Wa hamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya bara na baharini, vote hivi vipando tumempa mwanadamu. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku katika vizuri. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha kwa vingi. Sasa wewe watoa masharti kama hayo kutaka kumwacha bibi yako, mchukue khalasna. Umeona jinsi usomi namna ulivyotoa nafasi kubwa sana. Hakadha lidhalika, si kila msikiti ni msikiti, si kila swala ni swala, kama ambavyo si kila mtu kutawadha kuambiwa kwamba kuwa ametawadha kikweli kweli. Msikiti huwa ni msikiti ukijengwa kwa misingi ya taqwa Allah, na huwa si msikiti ukijengwa si kwa lengo la taqwa Allah. Na hapa huwa yaingia misikiti iliyopita na misikiti tulionayo yote yaingia kwenye dira kama hii. Nini msikiti? Msikiti katika walivyotafsiri wenye kutafsiri, almasjidu alladhi yusjadu fihi, ni ule unaosujudiwa ndani yake. Azujaju naye asema kullu mawdhi'in yuta'abbadu fihi fahuwa masjidun, kila pahala ambapo hufanywa ibada ndani yake au huabudiwa Allah ndani yake, basi huo ni msikiti. Kisha akasema Azujaj, ala tara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, huoni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, huoni kuwa Mtume asema hivyo, nimejaliwa mimi hii ardhi yote kuwa ni msikiti na ni tahara. Ardhi ni msikiti na ardhi ni tahara. Haya ni maneno ya Az-Zujaji. Wa ba'dhuhum ja'aluhu isma.